Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waja wa Mwenyezi Mungu, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye yeye ndiye muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wanavyuoni na mashekhe na Waislamu wote walioikamata suna ya kweli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, suna ya mavazi, suna ya tabia, suna ya wema na suna ya maisha yao. Ndugu zangu, mimi nimejitolea na sacrifice maisha yangu, lakini haya mambo hatuwezi kuyaacha. Vinginevyo Waswahili wana msemo, wanasema ukimchekea nyani utavuna mabua, na vinginevyo dini inakwenda kuchafuka na kizazi kinachokuja kitaona kwamba hii ndiyo dini na kumbe ni mambo maovu kabisa. Na hata Mtume ametahadharisha wanavyuoni waovu, ndio wengi karne hii tulionayo. Na kwa sura hii ya kujikita kwenye ushirikina, kwa kweli inaufanya wasiokuwa Waislamu washindwe hata kuingia kwenye dini. Sasa utamwambia ingiaje wa mchawi au aje wanaloga watu? Haiwezekani. Leo nimepata comment moja, ndugu yangu mmoja ananiambia, Mwaipopo, yeye Mkristo, usijifanye wewe umesoma sana dini, lakini yeye akalenga kumlenga mtu. Mimi jamani, simlengi mtu. Qur'ani mimi nimeikuta, mtume nimemkuta. Sasa mimi simlengi mtu wala sina chuki na mtu. Mimi nasoma maandiko na sijamtaja mtu. Sasa kama utaishi kwamba namchambua mtu, mimi sipo kwa ajili ya kufuata maisha ya mtu, wala msinigombanishe na watu. Sasa ndugu yangu akamtaja mtu mmoja akasema, wewe fulani ana pesa sana, wewe muwezi kwa elimu. Mimi nakubali watu wanazo elimu. Kwa unafikiri washirikina hawana elimu? Wewe unafikiri elimu sio ushirikina? Elimu ni ushirikina, uchawi ni taaluma, ni elimu ya hali ya juu ya kuongea na shetani na ukamwamuru shetani akamdhuru mtu. Ni elimu. Mimi sina elimu hiyo na sitaki kuisoma wala kuijua. La. Sasa ndugu yangu ameniambia maneno, kwa hiyo nakujibu kwa sura hiyo. Mwingine akasema, Mwaipopo, usijifanye unajua sana Uislamu, wewe umesilimu hujui. Na kweli mimi sijui uchawi. Nimesilimu sikufuata uchawi. Mimi nimefuata haki. Na haki lazima isemwe. Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa uniletee vibwengo bwengo vingine, mimi siwezi kukubali. Na Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Kwa hiyo leo nitaanzia huu uchawi, kwa kweli tunatia aibu. Mimi nakwambia ni tunaudhalilisha, tunauvua nguo Uislamu. Mashehe wenye taaluma ya dini, pigeni kelele. Acheni kuogopa watu au kuogopa jamii. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogopeni Allah. Tangazeni maneno ya Mungu hadharani yenye haki na ukweli. Sasa hebu tuwekee clip hii, waandishi, Waislamu wote wamsikie huyu kijana, tena amekaa mbele ya wana vioni, mashehe wakubwa hapo. Wako mashehe wakubwa kabisa wako hapo. Haya sisi hatumfuatifuati mtu wala tunaja kudhalilisha mashehe, wala mimi siwazungumzi mashehe waliokaa hapo kama ndio wachawi. Wala huyu anayesema, hebu msikilizeni kwanza, muangalieni tu jinsi alivyo. Anawaamrisha mashehe wakafanya uchawi na mashehe wamekaa wanacheka wanamwangalia. Hapo ilitakiwa mashehe msimame mumpinge na mumkanushe na mwambie wewe ni mushriki, hufai kuongea. Hiyo sio mila ya Uislamu. Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim kwa ushahidi wa Qur'ani sura ya Bakara sura ya 2 aya 130. Mwenyezi Mungu anasema, ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea Ibrahim, akasema nyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Nabii Ibrahimu yeye alikuwa ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni mkweli, hakufanya ushirikina. Angekuwa mchawi alipotupwa ndani ya moto kule Iraq, angeomba uchawi akafanya pale kiini macho akaondoka. Lakini Ibrahimu hakufanya shiriki. Alipiga vita ushirikina, ndio alivunja yale masanamu. Hii ndio mila ya Uislamu. Waislamu tumche Mungu.
Sasa hebu tuwekee mumsikilize huyu bwana.
Sasa hivi mabwana, kabla sijasema kinachoendelea, mashekhe, sasa hivi tunaumizwa sana. Yule mtu aliyokuwa anashusha shusha vile vitu pale wakati hapa anazungumza maneno ya msingi yenye maana. Hivi sisi tunamwangalia nyinyi kina Shekhe Muharram Mziwanda, tunajua mayaiviza mangapi, eh? Ngapi? Yule hatupi tena, yule akitaka kutupa tu mkono hivi anakwenda hivi. Wallahi nakwambia hakuna kuona huruma sasa hivi. Huyu Sheikh Ali Muhiddin mimi alinishaniita nyumbani kwake, natoa siri bwana leo. Akanambia kaeni chini hapo. Imefanywa yule mara moja mtu kafukuzwa. Wallahi nakwambia si huyu hapa anikane kafukuzwa. Akanambia vipi tulile tena ile dua bwana? Nikamwambia a. Vyuma kweli vipo kama anavyosema mzee wangu kaka yangu Sheikh Kidago. Tumekwenda kule Singida na Sheikh Walidi. Kuna mtu alikuwa analeta ujinga, kila akiona mashekhe wanapita yeye anamulika tochi yake. Alikuwa nasema kidogo kidogo. Kila wakati alikuwa anamulika. Wallahi yule pale. Basi kila kimulika sasa hivi anaona nyoka. Si huyo hapo Sheikh Walidi? Silaha tunazo, lakini basi tutataka kuzitumia. Unajua nayo huruma bwana. Ah, ndio hivyo bwana. Sasa hivi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.
Mmemsikia eh? Mmemsikia anavyosema? Tena anajisifu, anasema mtu anatembea namna hii, amevuruga kazi, anasema kuna mtu alimsomea dua akafukuzwa kazi. Subhanallah wa kiudush, la ilaha illallah. Si niliwaambia juzi Waislamu, mmeamini kwamba haya mambo watu wengine wanaharibiwa maisha na washirikina kama hawa wanawafukuzisha watu kazi maskini. Hata kama mtu kakukwaza namna gani, njia pekee Mtume anatuambia ya kumfanyia mtu muovu, hupaswi kulipa mabaya, unapaswa ulipe mema. Ukilipa mema kwa mtu muovu, wallahi ndio Uislamu. Usilipe mabaya. Hata Mtume hakulipa mabaya kwa watu waliomfanyia uovu, mpaka wenyewe wakafika wakasema huyu ni mkweli mwaminifu, ni mkweli mwaminifu, hakulipa mabaya. Hebu chukua ni kisa hicho nilichosema jana katika vita ya Taif, katika kilichomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mji wa Taif. Hivi naingia kilini Mtume apigwe mawe, subhanallah, mpaka damu zinamtoka zinambubujika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakaa hoi, damu inamwagika, mawe kapigwa na wahuni. Kwa nini umekuja kutangaza Mungu mmoja na ni mtume? Kwa nini? Mpaka Mungu akaona sasa nabii wangu. Malaika wakaja kwa mtume wakamwambia, sema tukamaangamize watu wa Taifu. Hivi ni huruma iliyoje? Mfano mimi leo hii unichape makofi, ndani ya dakika mbili nipokee simu ya rais aniambie, bwana Mwaipopo, mimi ni Rais Samia Suluhu Hassan, niko Ikulu. Huyu aliyekuchapa makofi nataka nimkamate nimtie ndani. Toa maamuzi bwana Mwaipopo. Hivi kwa akili ya kibinadamu mimi nitatulia. Alafu IGP ananiambia nimeshateua vijana wametoka Central Police au Oysterbay. Wanakuja mara moja vijana tena Field Force. Ningemwambia IGP fanya haraka, unachelewa tena, ukifika hapa tembeza lungu wala usiulize. Lakini mtume wa Mungu hakusema hivyo. Alisema la, mimi sikuja kuangamiza, mimi ni rehema kwa walimwengu wote. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuomba uchawi wala kuomba jini. Sasa mimi nashangaa kasumba, hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu changania Waislamu na majini, Waislamu wachawi. Hivi mnaipata wapi? Nafikiri mmemsikia vizuri ndugu zanguni. Mmemsikia vizuri kabisa. Sasa je, huu ni Uislamu? Hivi kwa akili ya kawaida asiyekuwa Muislamu anaweza akasilimu? Lini mtume wa Mungu aliwahi kusoma hizo dua za kuangamiza watu? Wapi mtume wa Mungu aliwahi kuwasomea watu ili wafe au aharibikiwe kazi? Kwa sababu mtume kama angekuwa anataka kuwasomea watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa yalimfika madhila mabaya sana. Ilifikia wakati mtu anakuja kujisaidia mbele ya mlango wa nyumba yake, mbele ya mlango mtume anazoa haja kubwa ya mtu fedhuli kabisa, mshenzi. Wewe unaweza kama kukwazwa, tunasema sijui kuna watu walikuwa wanamulika tochi, mashehe wakipita wanamulikwa, mkaenda mkasomea, mtu akawa anachemea, mwingine mkamharibia kazi. Huo ndio Uislamu. Alafu unajisifu kwa maovu ya namna hiyo, unasema wewe umeamini kweli? Jamani, hii ndio dini, ndio Uislamu tunaofundisha? Alafu wasiokuwa Waislamu wakituadhiri tunasema wanatudhalilisha kweli? Hamuoni kwamba tunavunja heshima ya dini? Hata Waislamu wenzetu walioko nje ya Uislamu, walioko ndani ya makundi ya wasomi, hivi wanatuonaje sisi? Wanatutafakari vipi? Hao Waislamu wenzetu wanaotusikiliza wanaona kwamba sisi ni kioo kwao. Itafikia hata nimesema hapa juzi Waislamu kwamba Waislamu sisi ndio tulifanya Uislamu udhalilike kwa tabia zetu mbovu za ushirikina. Nimesema hapa juzi, miji ya Waislamu ilikuwa inasifika kwa uchawi, sio kwa uchamungu wala kwa wema. Ni uongo, tusidanganye watu. Ilikuwa inasifika miji yote Waislamu kwa uchawi, yote kwa uchawi na ushirikina ilikuwa inasifika. Haikusifika kwa wema. Ni mara chache sana miji ya Waislamu ilisifika kwa wema, labda mpaka ukakae uone. Watu kama hawa ndio waliovunja heshima ya dini na kuvunja heshima ya Mtume. Na niongeze kidogo kwamba tiba ikataliwi. Tiba kwanza, ukimtibu mtu unapata thawabu, ndugu zangu Waislamu. Tiba ya kisheria, akaja mtu kampa mti huu, mti huu, mti huu, dawa hii na dawa hii, hiyo haikataliwi. Mtu mmoja ana comment anasema, wewe Mwaipopo, wewe Mwaipopo, hata wewe una majini. Haya, uliniona lini mimi na jini? Lini uliona kuona mimi na jini? Jini na mimi wapi na wapi? Hao ni chuki tu sasa inabaki. Kwa sababu hiyo ni chuki tu na ni husda. Na tupunguze sana chuki Waislamu na hata msiokuwa Waislamu na Wakristo. Yaani tatizo nchi hii tumekaa katika hali ya kulaumiana tu bila kuangalia tatizo liko wapi. Jamaa mmoja juzi alikuwa anazungumza sana, anasema kwamba hakuna mfumo Kristo. Mfumo, nikamwambia shehe, usipende kulaumu sana ukalaumu sana kwamba serikali inaonea Waislamu. Wallahi billahi, nisikilizeni hili ninalolisema. Waislamu wengi sana hatutaki kuangalia tatizo. Haya matatizo ya kutangaza ushirikina ni sehemu ya kuchafua Uislamu. Jamii itakupenda vipi wakati unatangaza uchawi? Na Mtume amesema, mnatuambia nyinyi wasomi wa dini, siku ya Kiyama inakubalika maneno yao kwamba yako madhambi yatakuwa ni magumu sana kupata toba siku ya Kiyama kwa Muislamu, au hata ukiyafanya kuweza kusamehewa. Dhambi ya kwanza mkatuambia ni kufanya uchawi, kumloga mtu. Dhambi ya pili tukaambiwa ni ushirikina, yako kama dhambi 6 au 7. Dhambi ya tatu kumsingizia mwanamke mwema kwamba huyu amezini, au mwanaume mwema kijana kwamba amezini wakati anajizuia na maovu. Dhambi ya nne tunaambiwa ni kukimbia katika jihad. Sio uhuni unaofanywa na watu barabarani. Jihadi waliokaa mashehe, wanavyuoni waadilifu, wakaipitisha kwa mnadi uliokuwa wa haki kwamba hii ni jihadi, sasa tutoke. Sio wewe jihadi unabeba panga au bunduki kwenda unaua watu useme jihadi, unakwenda motoni. Dhambi nyingine tumeambiwa kuiua nafsi isiyokuwa na hatia. Dhambi nyingine ni kula mali za mayatima. Kuna watu kazi yao kuandika kituo cha kulea yatima. Nani amekwambia? Amesema sallallahu alaihi wasallam, atakamlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Sio mchukue yatima ukaenda nyumbani kwako kama kweli wewe mcha Mungu. Nani kakwambia yatima anaanikwa kwenye kituo anadhalilishwa? Ni dhambi mbaya sana kwa tunakula mali za yatima. Sasa haya ni maneno kayasema Mtume, sio mimi. Na Uislamu umeyapokea, unayakubali. Waliokuwa waja wema Mwenyezi Mungu, Waislamu wema wanayashikilia haya, wanayafanya. Yalikuwa ya kheri, wanayaacha haya mabaya. Na hili ni tatizo la kusoma dini bila kusoma tauhidi. Ukiniambia unajifanya unajua, najua ndio Mungu ni mmoja, na ndio maana nakataa ushirikina. Tauhidi ndio dini. Sasa bahati mbaya sasa hivi watu wamekuwa wanakimbilia kusoma Kiarabu na kusoma Qur'ani na kujua Qur'ani vizuri kwa hukumu, lakini ndani ya moyo wake hamna yakini yoyote, hakuna tauhidi, hakuna akida yoyote. Ye mradi yupo yupo tu. Ukimsemesha shehe, sisi tumesoma Kiarabu kimelala hapa, sisi tunashindana Kiarabu, tunashindana ucha Mungu. Kwani hakuna Waarabu wanakwenda motoni? Wako. Na hata wale walikuwa na mtume, kuna Waarabu wamemuona mtume na motoni wamekwenda kutokana na kiburi chao. Sasa juzi kuna mtu mmoja yeye alikuwa amesimamia, mwenzake anamwambia bwana, Waislamu tumepoteza mwelekeo. Yeye kasimamia hilo tu, hakuna, tunadhulumiwa sana, Wakristo wabaya sana. Sasa mimi nikamwambia shekhe, na hili nataka niliseme watu waelewe. Mnajua ndugu zangu Waislamu, alikuwa akilaumu sana na ponda sana hata serikali. Serikali inadhulumu sana Waislamu.
Lakini leo nataka niweke wazi linalo mlijue ndugu zangu, japo mtachukia, wallahi na hapa ndani ya hii serikali kuna Waislamu ni wema, wanamcha Mungu, wanafanya haki, na kama sio wao basi wangeacha kutenda yale na kusimama wao katika serikali hii. Kuna watu madhalimu wabaya sana wangemaliza nchi. Ndio hao wamo wanafanya serikali iende. Ndani ya serikali hii kuna Wakristo wamo waadilifu, wanatenda haki, wanaikataa dhulumu, wanakataa kudhulumu watu. Na kama sio wao wangeacha ndani ya serikali hii, basi kuna watu wangevamia serikali, wangehujumu nchi na tungeingia katika matatizo makubwa sana. Sasa swala la kuwa unaofesi watu kwa dini zao au kwa kabila zao, kwa rangi zao, sidhani mimi kama ndio linakuwa uhalifu kwao. Uhalifu hauangalii dini ya mtu wala rangi ya mtu wala kabila la mtu wala taifa la mtu. Mtu yote anaweza akawa muovu kwa kuamua kwake kufuata njia ya shetani. Na hili nataka Waislamu walijue na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu kuna watu wanataka washambulie watu wakiwaona kwamba watu fulani ndio hawafai, ndio sababu ya kutokupata haki zetu. Kwamba Mkristo akikaa pale ndio inakuwa sababu ya kutokupata haki zangu mimi Muislamu. Muislamu akikaa pale ndio inakuwa sababu ya kutokupata haki zangu mimi Mkristo. Kitu ambacho si kweli, nakataa. Nakataa kabisa kabisa. Kuna mambo sisi kama Waislamu tunajihujumu sisi wenyewe tu. Mfano mambo kama ya kiimani, tunajihujumu sisi wenyewe. Mtu anafanya ushirikina alafu nyinyi wasomi wa dini mnampongeza na mnamsikiliza na mnaona ni jambo zuri, analitangaza hadharani. Na Mtume anasema anayefanya maovu kwa kujisifu, kusamehewa kwake ni kazi, hana imani. Mtu anayefanya maovu akiwa amejificha, huyu anayo chembe ya imani na yakini. Tumwombe Allah atupe yakini na utulivu katika nyoyo zetu. Sasa haya mambo ndiyo yanaenda yanaubomoa Uislamu. Itafika vijana, tuna kizazi chetu kinachokuja nyuma kitaamini kwamba bila kufanya ushirikina, bila kuwa na mapete pete, maushanga mikononi, matunguli, mabangili bangili, hawezi kufanikisha lolote katika maisha yake. Itafikia wakati sasa atakuwa mtu anatembea na majini mfukoni. Itafika wakati sasa mtu atakuwa anasali huku anapaa usiku huku analoga. Yes, tunaambiwa kwamba kumtumia jini ni sawa tu. Alafu mtu unasema namna hii, umejitangaza wewe ni msomi wa dini. Hivi watu wanachukua nini kwako? Na haya mambo ya riziki, tufike sehemu tukubaliane na nguzo ya sita ya imani. Kheri na shari vyote vinatoka kwake Allah. Vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo nimependa niseme kipande hiki kifupi, kichache, chenye maneno machache. Ndugu zanguni, tunaua dini. Wasomi wa dini simameni, fundisheni watu tauhidi, fundisheni watu yakini na akida nzuri na nidhamu bora ya dini. Kama tutaendesha dini kwa mifumo hii ya kuhubiri uchawi ili watu tupate hela, hivi wapi Mtume alimtumia jini kwenda kuchukua pesa? Kwanza huo ni wizi, labda nizungumze na ili mlielewe. Huo ni wizi. Kuna watu wana majini ya chuma ulete, kazi yao kuibia watu kwa kutumia chuma ulete. Morogoro anaita bukula. Mtu analima eka moja anapata gunia 200. Kumbe anakwenda na jini lake na shetani lake linaimbua mazao ya watu linaleta kwake. Ana shilingi 100 anafika dukani kwako au shilingi 10,000, anavizia, anaona muda huu watu wameshauza. Anafika kwamba bana, mimi nataka sukari kilo 2. Badala ya kumrudishia shilingi 4,000, kilo 2 6,000 3,000 3,000 mfano, unamrudishia, badala ya kumrudishia shilingi 4,000 unamrudishia shilingi 400,000. Wallahi unachukua zote unazo. Usiwizi. Aya, mtu anakuambia jini anakuletea pesa, jini anatoa wapi pesa kama sio kwenda kuiba pesa za watu? Sababu jini ameumbwa kwa moto, anaweza kaingia hata benki popote pale anaingia. Ndio utasikia mtu amekula shoti mfanya biashara, nani kala shoti, kumbe wanaiba majini, anawatumikisha wanamletea. Sio wizi huo? Alafu niambie kwamba hiyo ni dini? Huo ni wizi, sio dini hiyo Waislamu, sio dini kabisa. Kwa hiyo mimi niseme ili kwamba hebu tuache ibada za kihuni, tufanye ibada ili tukapate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tusichanganye haki na batili. Haki tumeshaiona ni Uislamu. Na kwa wale wanaohitaji huduma zetu za mafuta matukufu, narudia tena, maradhi yapo, watu wanaugua, wala hatuna haja ya kufanya ushirikina wala uchawi.
Tunao vijana wetu wanafanya dua isiyokuwa na ushuru wowote. Mtu atakayetaka dua atatupigia simu kwa WhatsApp. Mtu anahitaji mafuta yasiyokuwa na ushirikina yanaweza kumsaidia sana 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 kuondoa sihiri mwilini mwake. Atakuwa anapaka asubuhi na jioni. Wanawake hawaolewi, mtu akifanya biashara haitoki, akipata pesa haikai, kila anachofanya akiendi. Huo ni uchawi na ni ushirikina. Tumia mafuta haya, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tunasafirisha popote huduma zetu za kisheria, na wale wenye ugonjwa wa mgoro, ile nyama inatoka kwenye haja kubwa, tutakusaidia. Na wale watu ambao wanashindwa kushiriki tendo la ndoa, tutakusaidia. Na kushindwa huko kunatokana na mambo yafuatayo: ima uwe na sukari, presha, gauti, tezi dume, stress, msongo wa mawazo, vidonda vya tumbo, hernia. Haya ni maradhi yanafanya mtu apungukiwe nguvu. Sasa tutakupatia hii huduma yetu inayotoka Uturuki, utatumia na utakuwa vizuri tu. Ama leo ukiona unashiriki unashindwa na hayo maradhi una, basi ujue kwamba wewe unaye jini moja inaitwa jini mahaba. Kazi ya Uislamu na kazi ya Qur'ani ni kufukuza mashetani, sio kukaa na shetani nyumba moja. Ni kumfukuza shetani, sio kukaa naye, kumfanya kuwa rafiki. Mungu amesema, enyi mnaamini, msimfanye shetani kuwa rafiki. Shetani ni adui kwenu. Jamani, jini ni adui kwetu. Huyo jini mwema sisi hatumuoni, huyo jini muovu sisi hatumuoni. Haya, tukikuuliza huyo jini ulimuona wewe yukoje? Kwa tuache ila za kishetani kuhamasisha uchawi, si mambo mazuri. Mimi naomba niishie hapo. Namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo, unaweza ukapiga kokote ulipo duniani, hata popote utakapokuwa tutakusaidia inshallah. Na kuna wengine wako nje huko Ulaya, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako Saudia, Oman, Kuwait, wanafanya kazi lakini maisha hawapati. Kumbe wameshalogwa. Tumia mafuta haya, yatakusaidia sana. Tupigie, utaona faida yake. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Tunaomba ushauri wako. Na vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yetu wa jana aliyecomment kwenye YouTube yangu kuhusu mafuta kwamba tumpe mgonjwa wa figo. Kwa kweli amenipigia, amenitumia message, ameomba radhi, na yeye kama ni Muislamu amejitambua alifanya kosa, na mimi nimeongea naye vizuri, naomba bwana basi tunakusamehe. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, na huo ndio Uislamu. Muislamu ni akili ni anayefanya kosa anajua kwamba hapa nimekosa, anaomba radhi. Na ninazungumza wazi, sina kinyongo na wewe kaka yangu au mdogo wangu. Kuwa na amani, nipigie simu wakati wote. Mimi kazi yangu sio kuweka kitu kifuani. Kazi yangu kubwa ni kusamehe walionikosea na kusahau niliowasaidia. Hii ndio kazi tunayoifanya. Kwa hiyo mimi naamini kunikosea mimi kwa ile kauli wewe mwenyewe umekiri kwamba la, kumbe kweli ulikosea. Haifai kauli ile kufanya istizai kwa mtu anayeumwa maradhi mabaya kama ya figo. Kwa hiyo mimi nimekusamehe na wewe umesema umenisamehe. Tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tusiwekeane mtimanyongo. Hii ni dini na tukubali pale mtu unapokosa. Kwa haya machache, mimi ni kuwageni, yeyote mwenye kuhitaji huduma yetu atatupigia. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.